Binti yangu, mimi bwana nimekuita hapa nje nikupe taarifa. Sawa binti yangu? Kwa sababu unajua kwamba nimeuza shamba mimi eka 5 kule.
Mm.
Ehe, sasa babako nimekaa mpweke muda mrefu sana. Sasa nataka nikuletee mama. Umesikia eh?
Kwa baba unataka kuniambia unataka uoe?
Nataka nioe mwanangu.
Akuje hapa mama mwingine.
Anakuja mama hapa. Safi.
Kwa hiyo yule mama atakuwa anatoka kule ng'ambo ya bondeni kule, ukivuka ule mto.
We, mamako huyu anatoka mjini. Sasa mimi nina hela bwana.
Sasa mama mwanamke mjini, sina ambiwaga anatesa watoto. Si nitakuja nitese yule mimi.
Wanatesa wakiwa hawana pesa. Lakini pesa ipo, kila kitu kipo. Ah, kuna shida gani bwana? Eh? Hela ipo, wewe unakuwa unakula maisha safi.
Ah.
Eh, nimeuza shamba kwa ajili hiyo bwana.
Basi mwenyewe nimemisi kuita mama, kwa hiyo aje tu.
Nimeuza shamba kwa ajili ya kuoa. Anakuja mwanangu, usijali.
Kama huko unakuja tunachotaga maji. Huko kwa hiyo huko tunachotaga maji. Unachota maji ya kufulia, unachota maji ya kuoshea vyombo. Tunaona yaani hili mto hili lote hili mto, naliona hili mto hapa linaanza. Linaenda huko. Linaenda mpaka huko. Yaani hili hapa mto hili linafikaga huko Tanga.
Mbona mnakaje mazingira kwa kweli?
Hii mama. Yaani sisi huko tunakuonaga kama mjini. Yaani huko mama ukizoea mama huko. Yaani unayapenda mazingira. Si unaona haya maji haya? Unakuja humu unaogelea ogelea. Nakujaga na fua fua huku.
Wewe mtulia kwanza. Wewe mbona una kasura kazuri hivi? Eh? Hebu jiangalie. Wewe bado ni binti mdogo mbichi. Ni nini hii? Mtoto mdogo umejikusanya kusanya namna hii. Ni nini? Mwenyewe bado unalipa. Eh? Hem, changamka. Unajua? Yaani mimi kwa kweli hebu ona ni nini umevaa? Sikiliza. Kama nilivyokuambia ni kabinti kazuri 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 sana na bado ni mdogo. Mimi nataka niwabadilishie haya sio maisha. Nataka niwatoe hapa kijijini, wewe na babako twende mjini. Sio kwenye haya maisha kabisa. Si unanielewa?
Kwa hiyo mama unataka kuniambia unamshawishi mama unatupeleka mjini.
Wewe unapenda haya maisha au tamani kuwa kama mimi? Eh? Hem, niangalie. Unaniona eh? Niko kimjini.
Sasa mama.
Kwa na kubadilisha wewe na babako.
Sasa mama unataka nibadilike nini? Sasa huku kijijini mimi siwezi kuvaa kama wewe kwa sababu wewe hapo umetoka huko mjini. Mimi nikivaa kama hivyo, yani ninasema kijijini hapa utasikia yule mtoto siku hizi kama malaya. Nyie watu wa mjini ndio maana nikiangalia yale kwenye mavideo naona mmevaa kama hivi, mmependeza mwenyewe, umesuka na marasta.
Kwa hiyo unakubali nimependeza.
Si unaona umesuka na marasta.
Wewe utamani kupendeza. Haya, wewe utamani kupendeza.
Alafu na mimi nikivaa hivyo nikisuka nayo manywele ananiambia mimi malaya, nimeanza kuweka manywele ya bandia.
Ndio maana nataka niwapeleke mjini. Maisha ya watu wa kijijini sio type yenu.
Mke wangu, naona uko busy na mitandao. Eh?
Yaani wewe acha tu.
Unakumbuka kwamba kuna kupika kweli?
Yaani hapa niko busy nakwambia na mtandao kuna mtu kaposti kitu hicho ni cha moto kina trend hivi TikTok, sio kitoto.
Lakini naijua mitandao, unaweza ukakaa hapo asubuhi mpaka jioni ukashiba kabisa.
Yaani huwezi kula si ni nini, yani unaweza kwa siku inaisha hivi na umeshiba.
Yaani ukaachiwa hata hela ya chakula mwenyewe ukaa uko kwenye bana nini unaperuzi tu mtandaoni.
Ndio maana unaniona hapa niko.
Hai ndio raha digitali, asubuhi mpaka jioni unaperuzi hata njaa usikii. Kweli kabisa.
Hapana, sio kwa hii comment.
Sasa mke wangu wewe endelea kuchati hapo, sawa eh?
Mimi ngoja nikakorofishe kule, sawa?
Afu chakula cha jana ulizidisha chumvi. Naomba leo chumvi iwe kiasi.
Usijali, nitapunguza eh.
Umechoka? Naona huku tunakujaga huku. Tunakuja ukamtaga mandege. Humu kuna mandege, humu kuna maviota kibao ya mandege humu. Kwa hiyo tukijaga huku tunakamata kamata.
Hamna wanyama.
Ah, mnaga wadudu huku. Sasa kipindi nazaliwa mimi na kuwa nipo darasa la 3, kulikuwaga na maminyama hivi hivi linakatisha lisimba hapo. Yaani ikifika muda kama huu hauwezi ukatembea, au ile asubuhi saa 12 kwenda mashambani hauwezi ukaenda.
Kama mlikuwa mnaishije?
Tunaishi hivyo hivyo, hamna kwenda madukani. Umechoka eh?
Lakini sio mbaya sana. Nimependa hali ya hewa, hali ya hewa iko vizuri na mazingira sio mbaya.
Kwa hivyo unataka kuniambia umezoea?
Yes. Not that much, lakini hali ya hewa nimeipenda zaidi.
Basi usiende kule mjini. Unajua mimi naogopa yale magorofa.
Mtoto koma.
Usimwambie baba twende mjini.
Shika adabu yako.
Mimi naogopa yale magorofa likiporomoka huko lile sijui naonaga refu kwenye ma TV.
Kwani unataka kuishi milele? Likiporomoka unakufa.
Sasa si unakufa taratibu.
Kufa kufa tu. Hakuna kufa taratibu na kufa sijui kwaje, kufa kufa.
Basi sawa mamangu.
Pure definition.
Mimi kwanza nakupenda tu wewe, usiende huko. Tunakaa hapa hapa, tunakuja kama huko tunalinda mandege. Si unaona haya mavichaka haya? Au wewe hutaki?
Aya, twende. Kwa hiyo unaenjoy kulinda linda ndege.
Unalinda tu. Sasa unafanyaje?
Yaani mimi milima hapana. Hivi.
Au basi nikubebe.
Ndege.
Wewe nikupe mkono.
Kwani hamna glass ndani?
Wewe mama, sisi tunakunywa humu maji, yaani unakunywa maji humu humu. Naenda kuchotea kwenye mtungi humu humu. Sasa wewe unawazia glass tena. Kwa mama, hili video humu, hili video hili. Mama, hivi ukikaa kule mjini kuna kuwaga na raha gani na faida gani? Tunajua huku kijijini sisi tunakaa huku tunalima, tunafuga makuku kama hayo, tunaenda kama porini kule kukamata mandege. Sasa ukikaa kule mjini kwenu kuna raha gani?
Unaona mjini. Mjini kama unavyosema hii ni TV, hii ni simu. TV ni ndani. Kwa hiyo unaweza ukawa na simu yako kama hivi, kila kitu unakipata hapa, sio lazima ukakae ndani. Umenielewa? Kwenye sebule. Halafu kingine, yani kule mjini ni sehemu nzuri. Eh? Sehemu ya kula bata, sehemu ya kubang bang, eh? Unaelewa? Yaani bata mwanzo mwisho.
Kula bata. Sisi tunasema bata tunayo tunakulaga tu.
Sio bata kwa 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 kwa. Yaani unaenda sehemu una enjoy, una have fun, unaelewa? Eh? Kuna ndinga kali, kuna bebes kali. Yaani mjini kuna mambo mazuri, vyakula ni vizuri. Unaona nyie huku mnalima mahindi mazuri yote mnatuletea mjini. Nyie mnakuja kula mabaki. Kwa hiyo yaani kila kitu kizuri kipo mjini. Unaona kama hii mimi nimevaa hereni ya dhahabu. Kuna mtu shamwona hapa kijijini amevaa?
Hamna, naona tu amevaa yale maheni yamening'inia mpaka hapa.
Unaona? Kijijini hapa nani atauza, nani atavaa? Kwa hiyo mjini kuna vitu vingi vizuri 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 vizuri. Ndio maana nataka na babako muamini mjini.
Sasa nataka nikupe zawadi. Nataka nikununulie simu, yani zile simu kubwa. Sio hivi simu vidogo vidogo hivi.
Yaani zile simu kubwa watu unawaona mle wanacheza, wanafanya nini, wanafanya nini kwenye simu.
Kama ile TV ya mama.
Ehe, kama lile sasa. Yaani nataka nikununulie simu kama lile. Sasa lakini sasa hizi simu hizi ukiingia kwenye mitandao kuna faida na hasara. Sio, unanielewa vizuri?
Kwa hiyo mimi kwenye pale kwenye hilo lifaida mimi napata mahela.
Ehe, hela tunapata. Yaani hela tena unapata nyingi. Kwa mfano, umeona? Si umeona sisi huku tuna mito, tuna mabwawa mazuri, tuna nini. Kwa hiyo utakuwa unachukua ile simu ile, ukapiga picha misitu ile, ukapiga picha mito, sio nini nini, alafu kuna kitu cha unaita kupost. Una post. Ye, ehe, ukisha post,
Kwa hiyo nikienda kuchukua yale maandege kule bondeni napiga picha, nikienda huko wapi huko nikiwa kwenye yale mamito, nikienda kupiga picha mamiti na ya post.
ehe, una post.
Ninapata mahela.
Ukisha post sasa vile unapata hela, wanaita utalii. Ndio watu wanatoka huko wanakuja wanatalii kwenye kijiji chetu, kijiji kinapata hela na wewe unapata hela. Kwa mfano kunaona kuna haya maji yanayozunguka zunguka yale.
Eh.
Ehe. Sasa maji yakizunguka zunguka ukipiga picha ukipeleka huko, watu wanayaona, wanafurahia, wanakuja wana nani?
Napata mahela.
Unapata hela.
Sasa baba hapo kwenye liasara, sasa liasara tena linatoka wapi?
Ehe, hasara sasa kwenye mitandao mle kuna vitu ambavyo havitakiwi kuangaliwa. Umeona? Yaani kuna vitu vibaya kwamba vinapotosha maadili yetu. Sawa? Kwa hiyo ukiviangalia vile inakuwa sio vijana, hakuvifundishi vitu, hakivifundishi kitu kwamba vinapotosha maadili. Kwa hiyo vile unaachana navyo. Unafuata vile vyenye faida tu. Sawa? Ehe, kwa hiyo wewe unafuatia vitu vyenye faida tu.
Yaani hapa nikienda kule kuchota maji kisimani, naenda nawaambia wote babangu anaenda kununulia TV.
Ehe. Wewe jiandae, yaani kesho mimi naenda mjini kwa ajili ya kukuchukulia hiyo. Naenda kukuchukulia mwanangu simu. Wenyewe wanaita smartphone.
Sasa mzee wa digitali, wewe haya maisha mpaka lini?
Niambie mke wangu.
Kwani tusiende mjini?
Mjini kutembea au kufanya nini?
Sio kutembea, tuhamie mjini. Mjini kuna kila kitu. Mjini unasuka, unapendeza. Una mimi tangu nimekuja huku hadi nywele zimenifumukia kichwani, sina hata pa kusuka. Lakini mjini kule mtu unaweka nywele unaokamatia huku bibi. Eh? Hakuna sehemu nitatengeneza kucha. Hakuna sehemu nitafanya hata scrub ya uso. Nitafanya facial. Eh? Ni sehemu gani huku tuko kama tuko mwituni?
Yaani tatizo yenu nyie mjini. Yaani unataka usuke minywele mpaka huku. Uchukue ile minywele yenyewe, minywele bandia. Umeona? Yaani hata mtu akikushika hivi usisimki. Mjini jamani, nywele bandia.
Shika hii moja.
Kucha bandia. Kila kitu bandia. Ndio maana mpaka ndoa zenu mjini zinakuwa bandia. Sio, elewa vizuri. Huku tunatakiwa tukae vijijini, vitu vyetu viwe natural. Yaani tunakula natural, chakula natural, matunda natural, mpaka watu wenyewe natural. Sio unaenda mjini unakuta vitu vyote fake, vitu vyote bandia. Yaani maisha ni hapa hapa kijijini.
Mimi nitaweza kuishi haya maisha kama mwitu?
Utaweza kuishi bwana. Acha kuishi. Nyie mnaishi maisha fake mjini. Unasema tuna fake life. Unajua mimi nimesoma mimi. Mzee, yaani mwenyewe kule mna fake life. Sisi huku tunaishi maisha ya kweli.